Kikwete ameyasema hayo mjini Bagamoyo mkoani Pwani baada ya kupokea maandamano ya wadau wa kupinga matumizi na biashara hiyo waliobeba mabango yenye ujumbe mbalimbali wakati wa maadhimisho ya kitaifa ya kupinga biashara haramu ya madawa ya kulevya na matumizi yake yaliyobeba kauli mbiu tujenge jamii, maisha na utu wetu, bila madawa inawezekana.
Lengo letu au dhamira yetu ni kudhibiti hali ili kuzuia isizidi kuwa mbaya zaidi ya ilivyo sasa. Maana sasa hali sio nzuri. Jukumu letu la msingi ni kuzuia isiwe mbaya zaidi ya ilivyo sasa. Kwa ajili hiyo tumekuwa tunachukua hatua mbalimbali, tutataja baadhi yake. Kwanza, tumekuwa tunaimarisha vyombo vya dola vinavyoongoza mapambano dhidi ya uhalifu huu. Tunayo tume ya kuratibu udhibiti wa dawa za kulevya. Haina meno hivi, haina nguvu. Ikaunda kikosi kazi cha polisi wakishirikiana na idara yetu ya usalama wa taifa kuwa nguvu, kuwa ndio rungu sasa la tume. Tume inapiga maneno, lakini lazima iwepo ngumi, kuwepo na chombo kinachopiga ngumi, hawa wenye nguvu ya kukamata, kufikisha mahakamani wanaojihusisha na vitendo hivi viovu.
Kamishna wa Tume ya Kudhibiti Madawa ya Kulevya nchini amesema sheria mpya ya kudhibiti madawa na biashara ya madawa itasaidia kufanya kazi hiyo kwa ufanisi, ingawa bado kuna changamoto kadhaa zinazowakabili ikiwemo ugumu wa kupambana na wasafirishaji wa madawa hayo maeneo ya baharini.
Kupambana na wasafirishaji wa dawa za kulevya hasa baharini, ambao unatokana na hali mbaya ya hewa baharini, vitendea kazi vichache na hafifu vikiwemo viona mbali vya usiku na boti ambazo ni chakavu. Hali kadhalika hali ya hewa inayoruhusu bangi kustawi katika maeneo mengi nchini kusababisha bangi kupatikana kwa urahisi na kutumika kwa wingi.
Katika maadhimisho hayo, Rais Kikwete alizindua mtandao wa mawasiliano ulio chini ya taasisi ya kusaidia vijana TAYOA kupiga simu bure ili kujua namna ya kujizuia na kujikinga dhidi ya madawa ya kulevya, huku baadhi ya walioathirika na madawa hayo wakitoa ushuhuda mbele ya Rais Kikwete na kumshukuru kwa jitihada zake za kuwaokoa, ambapo balozi wa kupinga madawa hayo Rehema Chalamila kupitia taasisi yake ya Rais ametoa wito kwa jamii na vijana kuachana na matumizi ya madawa hayo.
Ukitaka kujua kuhusu uzazi wa mpango, bonyeza 2. Ili kuongea na wahudumu, tafadhali subiri.
Dawa za kulevya ni kemikali ambazo zikitumiwa hubadili hisia, fikra na tabia ya mtumiaji.
Sorry. Huduma hii ni kwamba ni mojawapo katika huduma ambazo ni za hali ya juu sana katika matumizi ya mitandao ya simu. Na kwa kweli huduma hii tunatarajia kwamba itasaidia sana kutokana na vijana wengi huwa wanatumbukia kwenye matatizo ya madawa kulevya kwa sababu ya imani potofu na vile kwa kuamini kwamba madawa ya kulevya yatawasaidia katika matatizo yao. Kitu kingine ambacho kinachofanya vijana waingie kwenye madawa ya kulevya ni kufikiri kwamba wanaweza wakatatua matatizo kwa kuua mawazo.
Kuhusu madawa kulevya haiko kwa wazi sana siku hizi, ndio imeanza baada ya sisi kufunguka, watu ndo wanaanza kuelewa taratibu kwamba uteja ni ugonjwa kama ugonjwa wa ukimwi, kama ugonjwa wa malaria. Kwa hiyo endapo mtu amepata huo ugonjwa anafanyeje ili aweze kutoka?
Nikiripoti kutoka wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Futuna Suleiman, ITV.